Kama hujampa Yesu maisha,
If you have not yet given your life to Christ,
uko hapa kanisani na pia unanifuatilia kwa njia ya mitandao,
you may be here in church or you're following the man of God on social media.
pokea Yesu aje kwenye moyo wako.
Receive Jesus to come to your heart.
Ndio maana yeye amefufuka, yu hai.
That's why he rose again. He's alive.
Aje ndani ya moyo wako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
For him to come in your heart by the power of the Holy Spirit.
Ayaongoze maisha yako,
For him to lead your life.
na pia uungane na watakatifu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli mahali popote walipo, waweze kukulea watumishi wa Mungu.
For also you can join the holy ones to worship God anywhere you may be.
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, na mimi nimejua wewe ni kweli umefufuka uhai.
Say, Lord Jesus, I heard your word. And I now have known you're true, you have rose again in your life.
Ninajutia dhambi zangu,
I regret of all my sins.
naomba unisamehe dhambi zangu zote,
I ask you to forgive me all my sins.
na uliandike jina langu kutoka leo katika kitabu cha uzima,
And please from today write my name in the book of life.
na ulifute katika kitabu cha hukumu.
Delete it in the book of judgment.
Nimeokoka sasa, unilee na kunitunza siku zote za maisha yangu,
I am now born again. Take a good care of me in my entire life.
katika jina la Yesu Kristo, Amen.
In Jesus Christ's name. Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kama umebarikiwa, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
If you're blessed.